Lengo ni kuwatangaza na kuwafungulia milango wajasiriamali wadogo wanaojitafuta. Sisi kama Uzuri-Tv, mwezi mmoja uliopita tulifunga safari moja kwa moja mpaka Kimara Korogwe Kilungule kwa mjasiriamali mmoja anayejihusisha na swala zima la kilimo cha bustani. Leo tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 tumefunga safari tena mpaka bustanini. Lengo ni kuona maendeleo na hatua alizopiga kwenye bustani yake.
Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 5 tulianza rasmi swala la kuandaa bustani hii ya kilimo cha mboga mboga. Nakumbuka nilianza kufyeka kwa sababu palikuwa pana majani na miti miti. Nilianza kufyeka, baada ya hapo nikachoma taka yale majani, baada ya hapo nikaanza kulima. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi. Watu wengine waliona kama nateseka, wengine waliona kama naumia, wanasema pole, unachoka, pumzika, maana kipindi kingine nilikuwa nalima wakati wa jua. Lakini namshukuru Mungu kwamba aliniwezesha, nilifanikisha kwa sababu ni maono ambayo yalikuwa ndani yangu na rafiki yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli tumeweza kufanikiwa kufika hapa. Lakini hatimaye baada ya pilikapilika za hapa na pale, kumwagilia, kupalilia, kuweka mbolea, dawa na nini, hatimaye leo tarehe 26 mwezi wa 6 tunavuna mboga. Tunashukuru Mungu, mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa, wateja wameupokea wito huu kwa upendo.
Naitwa Suzana
Mkazi wa wapi?
ya Kilungule.
Unafurahia vipi huduma hii ya bustani ya dada Irene?
Bustani yake nzuri na mboga zake zinavutia.
Kwa hiyo amewasaidia kwa kiasi gani sasa katika shughuli?
Ah, kiasi kubwa sana, maana mboga mpaka ndo kafate gengeni, lakini saizi hapa tupo karibu.
Okay. Kwa hiyo una lipi la kumwambia dada Irene?
Namshauri tu aendelee na biashara yake hii mwanzo, maana unakuwa mgumu, ila baadaye atazoea na wateja tutazoea, tutakuwa wengi. Na changamoto ilikuwa kubwa, maana ufuate hapa kuna hatua mpaka barabarani kidogo ndio uende ukapate mboga. Unawahi kupika saizi au ipo karibu mboga.
Au sio?
Kama media tuna kila sababu ya kuhakikisha tunakuonyesha kila kitu kinachopatikana kwenye bustani hii ya Irene. Ndipo tulipopata nafasi ya kulizunguka shamba zima, kila kona, kila engo, ili tuweze kuona kila aina ya mazao yanayopatikana kwenye bustani hii.
Hili hapa ni tembele na inajulikana kwa matembele eneo lote hili mpaka kule juu.
Aha. Kwa hiyo hapo kote ni tembele.
Yes, tembele mpaka kule juu.
Okay.
Yes. Tukitoka hapo tutafuata mchicha wa kienyeji ambao ni huu hapa, mchicha bwasi. Huu ni mchicha wa kienyeji.
Na tofauti na mchicha ule wa kawaida.
Yes.
Tofauti yake ikoje?
Huu mchicha wa kienyeji ni mchicha asilia ambao huu unapouotesha unaweza ukaendelea kuuchuma ukauchuma ukauchuma, yani hata miezi 6. Lakini ni tofauti na mchicha huu lishe mweupe. Naomba niwaonyeshe. Mchicha huu hapa unapouchuma, mchicha huu unapoung'oa unaung'oa moja kwa moja, maana yake unamaliza na uzazi wake, maana yake inakuwa ni imeisha. Huu ni wa kisasa, ambao ni mara moja tu.
Wa kisasa huu maana yake unavuna mara moja.
Nikulete mahali hapa labda kwa ufafanuzi zaidi. Huu nilichuma kile Kichwa. Kwa hiyo imetoa maotea. Maana baada ya wiki tena nitakuja kukata haya maotea, yatatoka maotea mengine tena.
Okay.
Kama hivi inavyoendelea kutoa maotea. Kwa hiyo haya maotea yanaendelea kukua na kustawi. Kwa hiyo kila siku, kila baada ya wiki naweza nikachuma hata mara mbili mara tatu.
Kwa hiyo maana yake unapochuma unahakikisha lile shina au ling'oi.
Yes, linabaki.
Linabaki.
Yes. Kwa hiyo shina lake lina uwezo wa kuendelea kuzaa, kuzaa, kuzaa mradi
Sawa. Kadri vile ambavyo kuhudumia vizuri.
nitakapoweza kuihudumia vizuri. Yes. Baada ya kutoka kwenye mchicha lishe ambao ni huu mweupe, tutaenda kwenye mboga inayoitwa figiri.
Figiri.
Yes.
Figiri na jina lingine ukiachana figiri.
Yes, inaitwa leshu.
Leshu.
Yes. Jina lake halisi huwa inaitwa leshu, ila kwa Dar es Salaam na mikoa ya Pwani mara nyingi huwa wanaita figiri na leshu.
Okay. Leshu.
Yes.
Leshu hili ni jina la kabila gani?
Leshu ni jina kamili la hii mboga.
Okay.
Yes, lakini kwa Dar es Salaam mkoa wa Pwani huwa wanaita ni figiri.
Okay.
Yes, ni mboga tamu fulani hivi ukichanganya na nyama inakuwa tamu sana.
Soko lake likoje hii figiri?
Wanaipenda sana figiri. Kwa kweli, yes, na ina harufu nzuri hata kwenye kuipika.
Hivyo?
Yaani kama haina hata mboga nyingine unaweza ukaipika hivyo hivyo na mafuta tu na chumvi na ukala ukaenjoy.
Watazamaji watakuwa wameelewa sana.
Yes.
Tuendelee.
Okay, baada ya hapo tunakuja kwenye mboga nyingine ambayo niite spinach au niite Chinese, ambayo ndio mboga hii hapa.
Hii wanaita Chinese.
Yes, Chinese.
Kwa nini imeitwa Chinese?
Naona muundo wake tu, muonekano wa jinsi ilivyokaa ya kuchanua, yani huwa inajiachia marinda.
Yaani maana yake haina uhusiano kwamba Wachina wanazipenda hizi mboga?
Of course ni mboga ambazo wanaipenda Wachina, lakini naona Tanzania tulitafsiri Kiswahili chetu sisi kwa sababu inavyojiachia, yani utanuaji wake ni mzuri, inakuwa kama ina shape fulani, kwa hiyo wakaita Chinese.
Okay.
Yes.
Na hii Chinese soko lake likoje?
Ni mboga pendwa. Yes, na ndio maana unaona tumeotesha nyingi kwa eneo letu kubwa. Hii ni kubwa, lakini kuna ndogo ambazo ndio hizi hapa. Hizi tunajaribu tuliotesha, lakini tunajaribu kuzipunguza maana tuliotesha nyingi na kuzisambaza. Kwa hiyo unaona asilimia kubwa ya shamba imeshamiri sana Chinese kwa sababu ni mboga pendwa ambao Watanzania wengi wanaipenda.
Wanaipenda sana.
Yes.
Na hii Chinese maana yake unaweza ukachanganya na nyama, unaweza ukachanganya na unaweza ukaongea karanga, unaweza uka
Yes. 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 Chinese unaweza ukaipika vizuri, hata ukaipika tu na mafuta na kitunguu na karoti, ukaipika tu ikawa ni tamu. Yani
Pia ni mboga hii inaongeza damu au haihusiani na matembele ambayo yanaongeza damu?
Asilimia kubwa ni tembele na mchicha ule wa kienyeji, lakini Chinese na yenyewe ni mboga inaongeza damu. Yes, lakini sijaona madaktari wakishauri sana Chinese, ila ni aina inaongeza damu kwa asilimia chache, lakini haina wingi wa kuongeza damu kama tembele na mchicha ule wa kienyeji.
Kama matembele Kwa watu wenye umri mkubwa hizi mboga za majani zinawasaidia sana.
Yes, zinawasaidia sana kiafya na pia kuimarisha maisha yao, afya zao kukaa vizuri. Yes. Tukitoka hapo tunaweza tukaenda kwenye mnafu. Huu hapa ni mnafu. Ni mnafu, mboga pendwa.
Mwitiko wa wateja juu ya mboga hii ukoje?
Ni mkubwa na ndio maana unaona tumeotesha hapa, lakini tuliotesha pia kule kwa sababu tumeona mwitikio wa wateja pia ni mboga ambao wanaipenda kwa asilimia kubwa.
Okay.
Yes.
Ina ndani ya mwezi mmoja inakuwa ime
Yes, tayari. Kama hapa tunasubiria tu kuiweka mbolea, tutaipiga na booster ili iweze kutanuka. Baada ya muda tutavuna. Hatuna kama nadhani of course wiki 3 hapa tunaweza tukaivuna.
Ndani ya wiki 3 eh?
Yes, Yes.
Kwa ambavyo hivi ilivyofika.
Yes, ilivyofika, yes.
Okay.
Ndio.
Tuna ipi tena nyingine?
Tuna majani ya maboga. Ni mboga ambayo nimeona pia wateja wanaipenda na wameiulizia kwa muda mrefu, na nimeandaa eneo lingine ambalo nitapiga pia matuta na kuiotesha na kuimwagilia ili iweze kukua. Kwa hiyo ni kama hivi. Hii pia ni aina ya mboga ambayo pia tumebahatika kuotesha kwenye shamba letu la kilimo.
Inahusiana na yale maboga yale.
Yes.
Kwa maana yake unataka kuniambia yale maboga yataota?
Yes, yani baada ya kuichuma, ukiichuma, baadaye yale kule unakokuwa unachuma kuna uteaga maotea, ndio anatoa lile boga lenyewe.
Yes.
Kwa maana yake hii mboga ina faida mara mbili.
Yes.
Unapata mboga lakini unapata na chakula kile cha
Na chakula cha maboga, lakini pia mbegu nayo inatumika kwa chakula, inatumika pia kwa ajili ya kutengenezea lishe ya uji.
Kwa hiyo ni mboga ambayo basi itakuwa ina faida sana.
Yes.
Maana yake unauza mboga na bado unauza boga.
Nauza boga na nitapata mbegu pia kwa ajili ya kutengenezea lishe. Wengine nimeona wanakula hivyo, wanachanganya na karanga, wanakula, wanakaanga.
Okay.
Yes.
Kuna mboga gani nyingine?
Nina kisamvu mahali hapa. Ni hichi. Ni mboga ambayo watu wanaipenda. Unaona kama hapa nilichuma, kwa hiyo zimechipuka tena nyingine ambayo baada ya muda tena nitakuja nitavunja.
Kwa mtu asiyefahamu akiona hivi anadhani ni muogo.
Yes.
Tofauti ikoje?
Tofauti ipo kwa sababu muogo muonekano wake ni tofauti hata kwenye mti humu, lakini hichi kisamvu kina muonekano tofauti, yani hata mti wake kaka yake imetofautiana kabisa na muogo. Yes.
Kwa hiyo na hiki kisamvu nacho ni muda gani unakuwa?
Kama hapa nilichuma wiki sasa unaona kimeshaanza kuchipua. Kwa hiyo baada ya wiki mbili pia na uwezo wa kuanza kimeshaanza kutoa maotea mengine kwa jinsi kinavyopata maji. Kwa hiyo baada ya muda nadhani pia nitachuma tena
Midizi mpaka sasa ina muda gani na lini tunatarajia kupata chochote kwenye hii midizi?
kwenye ndizi. Kwa ndizi mpaka sasa, kwa sababu juzi zilikuwa hii mvua ilivyoanza kunyesha tulizisambaza, kama unavyoona eneo lote limependeza kwa migomba. Mwezi wa 12 tuna uhakika wa kula ndizi hapa tukapata ndizi.
Kwa hiyo mwezi wa 12 maana yake hatuendi Moshi sasa.
Yes, tutakula ndizi hapa hapa.
Kwa majina naitwa Upendo, ni mkazi wa Kilungule.
Hasa shughuli zako zinazokufanya uweze kuishi ni zipi?
Ni shughuli za kuuza mboga.
Za kuuza mboga kistaili gani?
Naenda Mbezi nachukua mboga na kuja kuuzia Korogwe. Kwa hiyo Irene aliponiambia kuwa ana bustani ya mboga, kwa nikaamua kuja huku. Lakini namshukuru Mungu saa hizi nimepata sehemu ambayo ni karibu, tofauti nilipokuwa naenda Mbezi. Kwa sababu Mbezi nilikuwa natumia nauli, lakini hapa ni karibu.
Changamoto kubwa iliyokuwa inakusibu kwenda Mbezi ukiachana na nauli, nini kingine kilikuwa kinakukwaza sana ukiachana na masuala ya gharama za usafiri na nini? Kingine kilichokuwa kinakukwaza hasa ni nini?
Kingine kilichokuwa kinanikwaza kwa kweli, ukienda Mbezi kwa sababu mboga zinaingia kwa wakati. Utakuta wakati mwingine zinaingia saa 8 au saa 7. Mboga ambayo ulikuwa unaitaka utakuta haipo, inachelewa kufika. Mojawapo ni changamoto.
Mfano unataka Chinese, wewe umefika muda huo umekuta Chinese hazijafika, maana yake nakulazimu sasa mpaka uzisubiri zifike, ambapo ni kitu kilichokuwa kinakukwaza sana.
Mpaka nisubiri zifike.
Sasa hivi bustani ipo karibu kabisa, una lipi la kuambia wafanyabiashara ambao mnafanya biashara moja za mboga?
Kwa kweli mimi niseme kwamba mboga ipo karibu. Irene anajishughulisha sana na mboga, kwa hiyo mahali popote pale ambapo uko muuza mboga, usisumbuke kwenda Mbezi. Mboga ziko karibu hapa hapa Kilungule, Kimara. Kwa sababu ukienda Mbezi unatumia nauli nyingi, na mboga zenyewe ukifika pale wakati mwingine za kugombania, kwa hiyo utakuta mnagombania mnakosa. Kwa hiyo mboga iko karibu hapa, ukija hapa unachuma, inakuwa vizuri zaidi.
Kuna kisamvu hapa. Ameniambia Irene kwamba unahusika na kisamvu. Unahusika vipi kwenye swala zima la kisamvu hapa kwenye hii bustani?
Kisamvu mimi huwa nachuma, ya nanunua, naenda kukitwanga na paki kwa ajili ya kuwauzia wateja.
Gharama zake zikoje sasa?
Gharama ya kisamvu mmesha 1000.
Ambacho kimetwangwa tayari shilingi 1000. Hii inakuwa ni kwa wingi gani sasa? Kwa wingi
Ni Sababu natumia viungo, utakuta labda nimekiandaa, nimenunua hoho, kitunguu, swaumu, tangawizi, kuna maandalizi.
Kuna maandalizi yake mengi. Okay.
Unakiandaa vizuri, unakitwanga, unakipaki.
Sasa tumeshachuma mboga zetu za oda ambazo nilipokea mafungu 10, mafungu 5, mafungu 7 ya mboga. Sasa ndo nampangia dada Pendo hapa ili na yeye sasa aende akauze biashara yake.
Kuna muda ambao tunaona mnamwagilia usiku. Kwa sababu gani sio mchana mpaka usiku?
Sayansi kabisa, mboga huo ukimwagilia mchana unakuta joto lile, kwa hiyo unakuta mmea unakuwa una changamoto, lakini unapomwagilia usiku unakuta tayari ule mmea umekaa kwenye hali ya utulivu, alafu pia inakuwa inasaidia mmea kumea vizuri na kustawi, kwa sababu asilimia kubwa mmea mchana huwa ni wakati wa kuhimili jua, lakini jioni inakuwa imepata sasa ule utulivu, imerudi kwenye hali yake ya muonekano. Kwa hiyo unapomwagilia mboga inakuwa ina madini fulani ambayo inakuwa inatengeneza katika mmea.
Kwa jina naitwa Mama Subira, Mama Mishemishe, mama mjasiriamali mdogo mdogo. Nauza mboga za majani. Mboga za majani nazipata kwa dada Irene, mkulima wa mboga mboga. Zamani nilikuwa nachukulia Dodoma, Morogoro, Mbezi, lakini sasa hivi kuna bustani hapa karibia na kwa Komba Kilungule. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata wateja, mama ntilie, watu wa majumbani wanachukua mboga kwangu kwa sababu mboga zangu ni nzuri. Zamani nilikuwa nauza mafungu 30, lakini kwa sasa hivi nauza mafungu 100.
Biashara yako unafanyia wapi?
Biashara yangu nafanyia mtaani, nazunguka majumbani, napeleka kwa mama ntilie. Ndio biashara yangu nakofanyia.
Fungu moja la mboga unauza bei gani?
Fungu moja nauza shilingi 500, pamoja na kisamvu kilichopondwa nauza shilingi 1000.
Na vyote hivyo kwa sasa unavipata kwenye bustani ya dada Irene.
Vyote sasa hivi napata kwenye bustani ya dada Irene. Kuna mchicha, kuna matembele, kuna figiri, kuna mnavu, kuna majani ya maboga, kuna kisamvu.
Una lipi la kumwambia dada Irene?
Namwambia dada Irene uendelee kulima mboga ili sisi tuweze kupata mboga nyingi. Wakina mama nasema msikae nyumbani jamani, karibuni tuuze mboga mboga. Mboga za majani ni afya kwa wanadamu.
Wateja wa jumla na rejareja, unadhani ni wateja wapi wataweza kutufikisha kwenye mafanikio?
Kwa sababu maono yetu ni makubwa, nilikuwa ninaona kwamba wateja wa jumla watatusupport kwa asilimia kubwa, kwa sababu unapouza mfano kama ukiuza tuta lote ili mpaka kule mwisho, kuna advantage ya kupata hela kwa ajili ya kununua mbolea au kununua dawa kwa ajili ya kuendelea kustawisha nini bustani. Ni tofauti yule anayenunua moja ya 500 mpaka mwingine tena 500 ya buku aje, kwa hiyo inakuwa na changamoto. Kwa hiyo kuna hawa wateja wa jumla, ndio maana tunawashika vizuri, kwa sababu tunajua wana advantage kwetu kama sisi wafanyabiashara.
Kwa jina naitwa Upendo Masaoe, ni rafiki yake Irene, na pia tunajishughulisha pamoja katika kilimo cha mboga mboga.
Idea ilikuwaje mpaka mkaweza kupata nafasi hii na kulima kilimo hichi cha bustani?
Wazo ilikuwa kipindi kile cha mvua, kwa hiyo tukaona ni vizuri pia kwa eneo ambalo liko hapa tuweze kujishughulisha pia katika kulima mboga mboga.
Mwitiko ukoje wa wateja?
Tunamshukuru Mungu, mwitiko ni mzuri sana, wateja wanafurahia na kwamba ni mboga ambazo maji yake ni uhakika, ni ya salama. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mtu kuwa na kukiamini kile ambacho anakitumia kwa ajili ya afya yake.
Ukiachana na hapa, mlishawahi kulima popote na kupata mafanikio kama haya ambayo sasa mnayapata?
Kwa mimi ni mara ya kwanza, sina uzoefu sana, lakini kwa rafiki yangu Irene ana uzoefu zaidi, ashalima kama mara mbili. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwamba ana muongozo na anajua vizuri kwa habari za mboga mboga.
Mwaka mmoja mbele, nadhani mtakuwa mmefika wapi?
Mwaka mmoja mbele tunatamani tuweze ku supply sio tu kwa watu wa kawaida, lakini hata katika masupermarket, hata katika minada.
Nini hasa tunahitaji kwenye bustani yetu ili tuweze kusogea mbele zaidi?
Tunaomba punguzo kwa pembejeo ikiwemo mbegu, ikiwemo mbolea, ikiwemo dawa na vitu vingine kama hivyo, majembe, mipira. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji punguzo, na mama tunaomba tusaidie kuboresha. Tunatamani tufike mahali pazuri ili Tanzania nzima Iweze kutambua kwamba kuna wakulima ambao wana maono ya kuifanya Tanzania iwe ni Tanzania ya kilimo.
Na lipi la kuwaambia sasa wale wakina dada, wakina mama ambao wanasema hakuna ajira Tanzania?
Ajira zipo, ni utayari wa mtu kuamua kupambana. Wakati mimi nilianza kulima haikuwa rahisi, wengine waliona kama ninateseka, lakini kwa sababu nilikuwa najua ninachokifanya, mimi niliona ni fursa. Kwa hiyo ni washauri wa mabinti, tuache kufuga kucha ndefu, tuache kupaka poda, ni muda wa kufight na kupambana. Future ya maisha ya watoto wetu ambao tunatamani tuwatengenezee lazima ianze leo, ili watoto wako waweze kuwa na misingi mizuri ya kifamilia, ili waweze kuwa wakulima wazuri wa kesho au wafanyabiashara wazuri wa kesho, ni lazima wakubali kupambana. Kwa hiyo kilimo sio kwamba ni biashara ambayo ni ya kudharaulika, japokuwa wengi wanaona ni biashara ngumu, lakini ni biashara inayolipa na ni kwa muda mfupi tu inaleta faida nzuri. Na mimi nipende kusema asante sana kwa Uzuri-Tv, lakini pia asante sana kwa
Niendelee kusema sana.
Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Uzuri-Tv ili uwe wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo tunakuwekea. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina la Uzuri-TV. Uzuri-TV, tupo kwa ajili yako.